Ashirku ibadallah huwa dhanbu alwahid, ndiyo dhambi ya pekee alladhi la yaghfiruhu Allah subhanahu wa ta'ala liman mata wa lam yatub minhu, yule anayefariki na kuondoka duniani waliyadhu billah hali ya kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hii dhambi Allah subhanahu wa ta'ala haisamehe, atadumu ndani ya moto wa jahannam waliyadhu billah. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala sema kuwa yeye husamehe au hasamehe dhambi ya yule anayemshirikisha, lakini husamehe dhambi iliyo chini ya SHIRKI kwa yule anayemtaka. Kwa ndiyo dhambi ya pekee akifa nayo mja kabla ya kutubia, lau kama atatubia ulimwenguni Allah atamsamehe. Ni wangapi katika wale walikuwa katika kufru wal billah wakaingia katika Uislamu na Allah akawasamehe. Lakini matatizo yako kwa yule anayekufa nayo dhambi hii, ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haisamehe dhambi hii. Ndiyo dhambi ya pekee inaumharamishia mja kuingia peponi, kama tulivyotaja katika aya suratul Maida, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni haramu kwake yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat wala yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat, hawaingii peponi ila ikiwa ngamia aweza kupita katika tundu ya sindano, na hili ni jambo haliwezekani kabisa. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, na ikiwa ni haramu kuingia peponi, wa ma'wahu an-nar, makazi yake itakuwa ni ndani ya moto wa jahannam. Wama lidh-dhalimina min ansar, na madhalim washirikina hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, shirk ambayo ni kinyume ya tauhid ndiyo dhambi ya pekee ambayo huangusha amali zote anazozifanya mwanadamu katika ulimwengu katika kheri. Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha hatari ya dhambi ya SHIRKI akataja orodha ya mitume wake katika suratul An'am, kisha akasema walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Hawa mitume na utukufu wao na ibada nyingi walizokuwa wakizifanya wako mbali kabisa na shirk. Allah subhanahu wa ta'ala sema law ashraku, walau ashraku, law wangenishirikisha hawa, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote zingeharibika, zingepondoka, isingebakia hata amali moja. Na Allah amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Ukinishirikisha ewe Muhammad, amali zako zote zitaharibika, hakuna itakayobakia salama, na utakuwa katika wale waliokula hasara. Sasa maneno makali kama haya ikiwa aambiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na yeye yuko mbali kabisa na shirk, fakaifa biman huwa dunahu, vipi ambaye yuko chini ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ibadallah.